Ya Bungoma ni kwamba maafisa wa upelelezi wa jinai DCI eneo la Cheptais eneo bunge la Mlima Elgon kaunti hii ya Bungoma wanachunguza kisa cha mfanyabiashara mmoja kwenye soko la Kimabole ambaye alivamiwa na genge la watu na hatimaye kuachwa na majeraha mabaya kichwani na kwenye mkono usiku wa kuamkia hapo jana. Wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Samson Sindani wanasema kwamba ilikuwa ni mwendo wa saa 4 usiku ambapo walisikia mayowe kutoka kwa mfanyabiashara huyo anayefahamika kwa jina Kennedy Tumwete, na walipofika Kwale walimpata akiwa tayari amejeruhiwa kwenye mkono na kichwa, huku washukiwa hao wakifanikiwa kutoroka.
Kutoka kufika kwake kukimbia na kuta jamaa ako chini amekatwa katwa, na hii sio mara ya kwanza huyu jamaa kufahamiwa, amefahamiwa mara kadhaa, na ile kundi ya vijana ambao huwa wanamfahamia ni watu ambao tumejaribu, kwa sababu mimi ni mmoja ya wale vigilant. Hao vijana tumewashika wakati fulani tukawaweka ndani, lakini baada hao vijana wanatoka. Wakati mwingine unakuta tukio kama hili, tukikimbia tukifika pale hatuna vile tunaweza kupambana na hao watu. Unakuta ya kwamba hao vijana kwanza kwa hii tukio ya leo walikuwa na vifaa putu, mapanga, visu, walikuwa na vitu, manguo yote tulipata, mpaka tukapata viatu, kila kitu wamewacha wakakimbia wakasiwacha hapo.
Kwa vijana wanaotumia vileo, bangi, pombe na mihadarati zozote, wacheni hizo, tafuteni kazi iliyo rahisi mfanye kuliko kuingilia watu wasio na hatia.
Na ni mtu yule ambaye ako hard working, anajaribu kabisa kujitafutia kwa bidii kabisa, hakuli kitu cha mtu, anang'ang'ana kabisa kupata, lakini hao watu wanajaribu kumrudisha nyuma, kummaliza imani ya kujitafutia.
Ili sisi community policing tutoe watu wale ambao kila area, kila mtu azungumze katika area yake, tukuwa na mwizi katika area yake, tuwajue, tuwatambue.
Mtu kama amefanya makosa wamemshika, tafadhali mtusaidie huyu mtu awekwe ndani kama amepatikana ya kwamba amefanya kosa. Ati mwezi mkaangalia ya kwamba ati kunataka ushahidi ya ukweli. Hata kama watu wa koti wasaidie, kama mtu amepatikana ya kweli amefanya tendo, wamchukulia hatua, sirudi tena kwa heri. Hiyo ndio sasa inasaa uchambazi kabisa. Wakirudi watoto wanashikana pamoja, wanakaa wanatembea usiku.
Tunashangaa vijana wanatolewa wote wako area, hata sisi vigilant tuko na wasiwasi, kwa sababu wakati wanatoka ndani na tuliwapeleka, wanaanza kutukecheli wakisema ya kwamba mlifanya kazi gani, sisi ndio hawa tumerudi tena tuko area. Hii patrol za maaskari wetu kama zamani vile walikuwa wanazunguka ilienda wapi? Maaskari wanazunguka tu wakati kuna mambo kama ya pombe kwa vituo wanaingia sana, lakini ikifika tukio kama hii ya uchambazi, hao watu wetu hatuwaoni.
Ni vijana ambao walikuwa na mapanga na visu, na tumepata nguo kadha wa kadha ambazo zinaenda kusaidia kwa ajili ya uchunguzi, tutambue watu halali ambao walihusika katika kitendo hiki. Kwa vijana ambao wanahuruka kama hiyo, kwamba serikali haitawapatia nafasi na wakome mara moja. Na pia nataka kuambia wazazi wana majukumu ya kulinda watoto wao, na iwapo hawatafanya hivyo, serikali inaenda kutumia nguvu na sheria ili kwamba vijana hao wakadhibitiwe. Nataka pia nipeane maagizo kwa ajili ya watu wa jamii yetu kwamba wakati huu pia tukue macho na tukue kila wakati tunaangaliana, tukue each brother's keeper, kwamba yoyote ambaye anapata kitu kama jambo lolote la kuingiliwa ama la utovu wa usalama, jirani yake akuwe pale ili kwamba kumstiri kwa hali hiyo. So nataka niwahamasishe na niseme kwamba kutokea siku ya leo hatutaruhusu watu kutembea usiku, na iwapo utapatikana usiku, sheria itachukuliwa dhidi yako. Uza pombe wala vilabu vya pombe, kwamba hizo ndio zimekuwa sehemu ambazo zinafuga watu hawa wanaofanya uhalifu, kwa sababu huyu mwenzetu ambaye ameingiliwa siku ya leo, hii ni mara ya tatu akiwa anaingiliwa. Wakati mwingine aliingiliwa na akamchukua pesa, na siku ya leo amepata majeraha makubwa sana kwa ajili.